Kuna jambo lanitatiza anko kidogo. Ningependa kuuliza si kwa ubaya. Watumia jaba?
Kusema kweli anko, bila kudanganya, mi nachananga tu na jaba. Hiyo pekee nachananga tu na jaba.
Asante kwa kuachananga naye. Hilo nimefurahia.
Anko huwezi jua, maybe tu hata hii si stress, maybe ni njaa tu, unajua sijielewi.
Kuberi je, watumia kuberi mahali popote pale?
Anko kuberi, mi hutumia tu mara moja. Mi hutumia mara moja.
Mwanangu, kuhusu miraa, watumia miraa ama hiyo nayo hautumii?
Hapo kwa miraa, miraa ndo jaba. Na hiyo nimeshasema mi naachananga nayo. Naachananga nayo.
Nayo bangi huwa ndio tatizo kuu kwa vijana. Sijui we kama kuna siku umewahi jaribu sababu huchukua miaka 7 kisha tumia hata mara moja tu. Sijui kama ushaijaribuko, maybe ndio tatizo.
Ngoja kwanza hapo kwa bangi hapo hivyo. Hapo umeguza pahali pake sasa. Bangi nikiona tu hivi lazima nichome. Choma. Anko, hii dunia sitaishi. Dunia itakuwa imeisha. Lazima nichome. Nikiona pahali popote lazima nichome.
Anko, basi wewe ni kielelezo chema kama wachoma bangi isiwadhuru wengine na isizidi kuenea kokote kule. Wewe ni kielelezo chema. Hapa kuwafunza wengine, fanya moyo wangu katabasamu kajawa na furaha. Anko. Alafu jambo kuhusu pale hapo kwa bangi, ukiona choma, choma, choma kabisa, sawa?
Chenzi.
Anko, turudi hapa kwa tembo. Pia mi nishaionja, najua madhara yake. So nieleze tu, ushaipiga tembo hata siku moja hivi?
Pombe, nikiwa na stress, ile stress tu imenishika kabisa, akili inanizunguka. Mi hukunywa mara moja, mara moja peke yake. Itakuwa imeondoa kile kitu kwa akili yangu, nitakuwa niko vizuri kabisa.
Heri utumie mara moja kuliko pombe. Sawa sawa kijana wangu, heri mara moja kuliko pombe.
Naona sina tatizo, sijui vipi, naona hakuna tatizo mahali popote. Sioni tatizo.